Naam, alikupa hit Nitongoze, akakupa hit Yatapita, na basi mwaka huu amekuja kwa mtindo kabisa, amekuja kwa ufasaha kabisa ambao ni ufasaha wa kipekee wa mwaka 2023, kibao ambacho amekitoa hivi karibuni Zuwena. Zuwena ni kibao ambacho kimefanya vizuri sana. Basi ikumbuke kwamba ndani ya BENKAKA MEDIA mazeni endelea kupakulia mazuri sana kuhusu wasanii wa kibongo. Kama huja subscribe, tafadhali nakusihi ukaweze kusubscribe kabla hatujaendelea. Wako producer Benjamin Mutiso. Na basi Diamond Platinumz ameweza kudondosha kibao kwa jina ni Zuwena, kibao ambacho kinamaanisha Zuwena kwa lugha ya Kimombo inamaanisha good, inamaanisha good. Hivyo basi kibao hiki ameweza kukitoa kwa jina ya Afrobeat. Hiki kinaweza kuwa ndo kibao cha kipekee cha mwaka 2023, maana ngoma ya kwanza ni Tongoze. Japokuwa Diamond Platinumz anaimba ngoma za kimapenzi hivi karibuni, ngoma ya Yatapita na ya Zuwena hii ambayo ametoa hivi karibuni ni ngoma ambayo inaonyesha kwamba kuna huzuni ulioko ndani yake, na tujue huzuni huu ni gani. Lakini video inayofuata nitakuwa nakupa kule na kukuambia ni nini ambacho kinamsikitisha Diamond Platinumz ambacho kinamfanya atoe ngoma za kihuzuni huzuni kidogo. Hivyo basi usiende mbali, usisepe, jiunge nami eka na kusi ukaweze kusubscribe, ndiposa ninapopakia video ile ukaweze kujua nini ambacho kinatendeka. Hivyo basi shukrani za dhati kabisa, nawapenda sana.